Kwa kipekee kabisa nianze kwa kuwashukuru ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito wetu na kuja kwa wakati. Lakini pia ningependa niwakaribishe nyie na mashabiki na wanachama Young Africans wanaofuatilia mkutano huu moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu. Young Africans tumewaita hapa kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwapa taarifa kuelekea mchezo wetu wa kesho, ambalo hilo talisimamia mimi. Jambo la pili kubwa kabisa yuko nalo CEO wetu Mr. Andre Mtine. Kesho tuna mchezo mkubwa sana Benjamin Mkapa. Tuna mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Kila mshabiki, kila mwanachama Young Africans bila shaka anajua umuhimu wa mchezo huu. Anajua umuhimu wa kushinda huu mchezo wa nyumbani kuelekea mchezo wa marudiano kule Khartoum. Leo ni siku ya mwisho tiketi zetu za mzunguko kuuzwa kwa shilingi 3,000. Kesho siku ya mchezo tiketi hizi zitapatikana kwa shilingi 5,000. Niko hapa kuwaomba mashabiki na wanachama Young Africans kuhakikisha wanaitumia vizuri siku ya leo, kuhakikisha wanakwenda kwenye vituo tulivyotangaza kupata tiketi yao ya mzunguko kwa shilingi 3,000, ili kesho 2,000 ambayo utaitumia kesho kwa ajili ya kiingilio, hii 2,000 uipangie matumizi mengine. Lakini pia tuna tiketi za VIP B na C ambazo zinapatikana kwa shilingi 10,000. Na mashabiki wa Young Africans na wanachama, kama mlivyofanya kuzishambulia kwa haraka tiketi za VIP A, basi na hizi tiketi za VIP B na C tungependa zimalizike mapema, ili kesho shabiki wa Young Africans akiamka asubuhi, kazi yake ya kwanza iwe ni kufanya ibada, kumshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa uhai, lakini kuiombea dua klabu yake, unakunywa chai. Baada ya hapo unaanza safari ya kuja Benjamin Mkapa ukiwa na tiketi yako. Hatupendi sisi mshabiki wa Young Africans kesho amke aanze kuwa na stress za wapi anapata tiketi. Ndio maana tunawaomba siku ya leo tujitahidi kutembelea kwenye vituo tulivyotangaza tupate tiketi yetu ya mzunguko kwa shilingi 3,000. Wachezaji wako tayari, nafikiri mmesikia kwenye press conference, mmemsikia mwalimu. Wachezaji, benchi la ufundi wako tayari, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kambi yetu. Wachezaji wote ambao walisajiliwa kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu wako fit kama chuma, wako tayari. Mazukazuka uvumi hapa wa Tuisila Kisinda mara hivi mara hivi. Guys, Young Africans sasa hivi ina platform zake rasmi za kutoa taarifa za club. Kwenye application ya Young Africa kuna website, lakini pia tuna platform zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tumetoa taarifa rasmi. Tuisila Kisinda TK Master yupo kesho. Kucheza kutokucheza itabakia kuwa jukumu la Profesa Nabi, lakini yuko timamu na leseni yake ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika iko tayari. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kifua mbele tukinunua tiketi siku ya leo na tukiamini inshallah kesho tunakwenda kupata ushindi wa kishindo. Na kesho kitu tunataka tufanye ni kuifundisha Afrika namna gani mnaweza mkashangilia kwa adabu timu yenu ikiwa inacheza. Sisi Young Africans ni waungwana na hatutapenda tuwe na sifa kama walizokuwa nazo watu wengine za vurugu kuwa majukwani. Sisi uungwana wetu, upendo wetu, ushabiki wetu tutauthibitisha kesho inshallah kwa kushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini tutashangilia kistaarabu. Na huu ndio wito ambao tumekuwa tukizungumza wiki yote hii. Tunataka shabiki wa Young Africans kesho akija uwanjani asije kuwa mtazamaji. Tunataka kesho anayekuja uwanjani anakuja kuwa mshabiki na mshangiliaji toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Nimewaambia watu asubuhi, mkwezi huwa anahesabu nazi zake akishuka, sio akiwa juu ya mnazi. Kwa sisi dakika ya kwanza mpaka ya 90 ndio tutaulizana zimeingia ngapi, ni 4, ni 5, ni 6, tutaulizana baada ya dakika 90. Lakini jukumu letu la kwanza na la msingi kwa siku ya kesho, mashabiki na wanachama Young Africans, ni kuishangilia timu yao. Na sisi viongozi nimewaambia kwa nateta na rais, nikawaambia na CEO, kesho hatutaki mtu avae suti pale. Wote wapige jezi ya Young Africans, tutakuwa na bendera zetu. CEO atakuwa mfano wa kushangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tuhakikishe tunawapa moyo wachezaji wetu, tunawapa support na kuipeperusha bendera ya Young Africans. Jambo la pili kubwa ambalo tumewaitia hapa, hili nitamkabidhi kipaza CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, na atawaeleza kwa kirefu nini tumewaitia kwenye jambo hilo. Mr. CEO, you are welcome.
Mambo. As Young Africans, we proudly wish to announce that following our intentions to partner with the private sector for tomorrow's match, which is critical to young Africans, critical to our fans, critical for the game of football in Tanzania, we have brought on board a partner, and this partner is Smile Tanzania, a telecommunications company. We would like to thank Smile for coming, jumping on board to support Yanga, because Yanga aspires, as we told you, to partner with the private sector, and we intend to have sponsorship packages to companies for all our home matches. So this is the beginning, and once again, Smile, we thank you for supporting us, for being one of the first to jump on board, and we look forward to a fruitful relationship. At the back end of what Ali has said to you and what I've just said, I'd just like to say that for tomorrow, iwe jua, iwe mvua, tunapaswa kumaliza mambo kesho kwa Benjamin Mkapa Stadium. Thank you. It's good.
That's very nice. Najua kizungu ni kifupi na kimenyooka. Mwisho CEO amesema tunapaswa kumaliza jambo kesho Benjamin Mkapa. Hiyo ni kazi yangu hiyo. Fundisha kidogo Kiswahili. Kubwa ambalo CEO amelileta kwenu wanahabari, ameleta kwenu mashabiki na wanachama Young Africans. Klabu yenu ya Young Africans imepata mshirika kwenye mchezo wa kesho. Kampuni ya Smile Tanzania Telecommunication Company, wote tunaifahamu. Nafikiri ndiyo kampuni pekee Tanzania ndani ya Benjamin Mkapa mtandao wake, internet yake huwa inafanya kazi muda wa mechi. Nyinyi wote ni mashahidi. Smile Tanzania pekee ndio Benjamin Mkapa unaweza kuaccess internet. Kwa hiyo hapa tunaomba pia waandishi wa habari, kesho mkija Benjamin Mkapa ili mfanye shughuli zenu, kwa sababu update zitakuwa nyingi, mtumie mtandao wa Smile. Young Africans tumesign mkataba wa kushirikiana na Smile kwenye mchezo wetu wa nyumbani wa Al Hilal. Hii ieleweke, Young Africans tumeuza dakika 90 za mchezo wetu wa Al Hilal kwa kupata partners ambaye ni Smile Tanzania. Haya mambo yako Young Africans pekee, ndugu zangu. Kama kuna mahala mliwahi kuyaona basi ni nje huko. Kwa hapa tunao Young Africans pekee. Tunawakaribisha Smile Tanzania na tunashukuru kwa ushiriki wao.